Miongoni mwa tukio lingine ambalo limeenda viral ni lile ambalo limekuwa likimhusisha Wema Sepetu akiwa anaonekana ameposti video kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat, akiwa anaonekana akiwa na dawa nyingi sana, lakini pia akiwa anazungumza na kile ambacho msanii huyo amekuwa akizungumza. Anasema kwamba anakunywa dawa nyingi sana lakini anaona haponi, akiwa ameambatanisha na hiyo video pia ambayo imekaa hapo kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat, kitu pia ambacho kimeibua maswali mengi sana kutokea kwa watu mbalimbali kwamba ni nini ambacho kimetokea kwamba anakunywa dawa nyingi lakini amekuwa haponi. Na ni kitu gani pia ambacho pengine amekuwa akisumbuliwa nacho, kwa maana kwamba anaumwa nini hasa mpaka anakunywa dawa lakini kupona anakuwa haponi. Imesababisha watu wengi sana kuweza kutoa maoni yao pia. Sawa, huyo anaitwa Ayubu anasema kwamba aokoke sasa kutokana na hicho ambacho kinatokea. Lakini mwingine anasema kwamba aendelee kumrudia Mwenyezi Mungu zaidi, anaitwa Paul. First Boy anasema inawezekana pengine kwa sababu umri umeshaenda, kwa hiyo sasa hivi amshukuru tu Mwenyezi Mungu. Na Breeze anasema kwamba sasa anakunywa amoxicillin star mzima, sisi tunywe nini? Akiwa anamaanisha zile dawa ambazo anakunywa. Kwa hiyo anaamini kwamba kwa sababu ni star pengine hapaswi kabisa kunywa dawa hizo ambazo yeye anakunywa. Chani Flower anasema kwamba inawezekana ana usugu, kwa hiyo atafute wataalamu aweze kuona ni namna gani pia ambavyo anaweza akasaidiwa ili pia aweze kupona. Lakini Moses anasema unawezaje kupona wakati unawadharau wa Tanzania? Kwa anaamini kwamba pengine anashindwa kupona kutokana na kitendo hicho pia ambacho amekuwa anahisi pengine inawezekana ikawa hivyo. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu pia wameweza kucomment kutokana na kile ambacho Wema Sepetu amekiposti kupitia kwenye mtandao wa Snapchat kwa kile ambacho anadai kwamba anakunywa dawa lakini kupona haponi, akiwa ameambatanisha na video. Mtazamo wako ni upi hasa? Usiache kucheki na sisi hapa kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV, ili pia uweze kupata notification kila story pia ambazo zinawekwa huko kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube.
Nimeshafunga kurasa na wewe na unajua hilo. Haya, sikiliza.
Natasha.